Ndio wanaolala na kibali hamna.
Eh. Ndio tulikuwa tumeanza ujenzi bosi.
Eh?
Tulikuwa tumeanza ujenzi.
Mmeanza lini?
Tumeanza mwezi uliopita. Kuanza kuleta tofali.
Watoto hao mmewalaza hapa tangu lini?
Au tumewalaza kuanzia mwaka 2020.
2020. Kibali mlipewa?
Hapana.
Kwa nini mmewalaza bila kibali?
Tuliwalaza kwa maana kwamba tulikuwa tunaona kuna wazazi ambao walikuwa mbali, walihitaji elimu pia, wako vijijini, walituomba.
Aliyewaruhusu kufanya hivyo ni nani? Hata kama wanahitaji elimu, aliyeruhusu nyie kukaa na watoto hapa bila kibali ni nani?
Kwa kweli hatukuruhusiwa, na wakaguzi walipofika walitueleza.
Mmeamua kufanya tu wenyewe. Eh? Mliamua tu.
Tuliamua kufanya kwa ajili ya kuwasaidia walioko mbali.
Mliwasiliana na nani wakawaambia wana shida sana hao watoto, mwachukue mwasaidie kukaa sehemu ambayo haistahili?
Tuliwasiliana na wazazi tu.
Wazazi tu.
Ila wakaguzi pia walipofika walisema mjitahidi kujenga mabweni, na ndio tulikuwa kwenye process.
Walikuta watoto hapa na wakawaambia jitahidini kujenga mabweni.
Ndio.
Ni mkaguzi gani? Unaweza ukalala huko, umefungiwa na plastiki namna hii. Mnapumuliana humo ndani watoto sijui 80 na maplastiki namna hii.
Tutaboresha mkuu.
Mnaboresha lini? Unajua janga litatokea lini la kuwadhuru hao watoto? Unapojieleza kwa uhakika, yani unaona kinachofanyika hapo kwamba kila kitu ni halali. Kwamba hapa wanapikia tu, kwa hiyo wewe umeridhika.
Hapana.
Kama mkuu wa shule umeridhika.
Sijaridhika boss, ndio maana tunajenga kule.
Sasa kama hujaridhika kwa nini kutoa nani?
Labda kosa ni kutokuomba tu kibali, na tulijua hata tukiomba kibali hatuwezi kuruhusiwa, ndio maana tumeanza ujenzi kule.
Kwa hiyo mmeamua kufanya magendo, si ndio? Mlijua kibali hamna na mkiomba hamtaruhusiwa kwa sababu hamjazingatia, na mkaamua kufanya magendo kwamba wao serikali waache walale, sisi tunaendelea na biashara, si ndio maana yake?
Hapana boss, sio magendo, ila ilikuwa tu ni kusaidia katika kutoa elimu kwa wale wazazi wa vijijini.
Nani alikwambia wana shida wasaidie?
Wako vijijini sana.
Wewe ndio nani alikwambia? Mkuu wa wilaya anajua?
Mkuu wa wilaya hajui.
Huyu si ndiye anasimamia watu?
Hajui.
Alikwambia naomba hao watoto wakae kwenye mazingira magumu kwa sababu wana shida?
Hapana.
Ukitazama hili eneo hapa lilivyo, kwanza halistahili kabisa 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 kuwa sehemu ambayo binadamu wanalala, achilia mbali wawe watoto. Sehemu ambayo madirisha yamefungwa na maplastiki, madirisha yamebomoka, milango haifunguki, ndani hakuna hewa, milango mingine haifunguki vizuri, kwamba likitokea janga hapa ina maana watu wanaishia huko huko ndani, kama ni moto watafia ndani wote. Sasa nachotaka kusema, afisa elimu wa mkoa, simamia hapa. Natoa masaa 48, sitaki kuona mtoto katika eneo hili kwa sababu sehemu hii ya bweni inaendeshwa kinyume na sheria. Hakuna kibali chochote ambacho mmiliki anacho, kwa hiyo anaendesha bweni bubu. Masaa 48 simamia hawa watoto warudishwe walikotoka. Na kama ni watoto wa hapa karibu watakuwa wanasoma day kwa mujibu wa hizo sheria mlizoniambia hapa. Lakini hili la kulala ni masaa 48, hawa watoto wawe wote wameshaondoka na hapa pafungwe, na pafungwe chini ya uangalizi wa vyombo vya dola ili kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mabweni bubu hauendelei tena. Hilo ni la kwanza. Lakini naagiza sasa hivi tukitoka hapa, kakagueni vizuri hiyo shule kuona uzingatiwaji wa sheria mbalimbali. Kwa sababu kama hili limeweza kufanyika tangu mwaka 2020, kama limeweza kufanyika, maanake huenda pia kuna uhuni mwingine unafanyika kwenye shule hii ambao unakwenda bila kufuata utaratibu na bila kufuata sheria. Kwa hiyo nakutaka ukakague ndani ya masaa 24, tunataka kupata taarifa uendeshaji wa shule hii inayoitwa Sayari unafuata taratibu na sheria, kwa maana shule yenyewe kule iliko na mambo mengine yote kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo la tatu, mdhibiti ubora wa wilaya hii, katibu tawala mkoa yuko hapa, kwa mujibu wa sheria msimamishe kazini, apishe uchunguzi. Haiwezekani tangu mwaka 2020 sehemu imekaguliwa, imeonekana haistahili, wametoa maelekezo sehemu hii haistahili ifungwe, na baada ya hapo anakiri mwenyewe kwamba hajawahi kufuatilia tena, na ameacha hapa usalama wa watoto hawa wa Kitanzania ukawa huko mashakani. Hivi lingetokea lolote hapa kuhusu hawa watoto, nani angeulizwa?
Na nyie mpo kazi yenu kujua kwamba hizi shule zinaendeshwa namna gani, zinasimamiwa namna gani, usalama wa wanafunzi kuanzia darasani mpaka wanakolala uko namna gani, na kuchukua hatua zinazostahili. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria zilizopo, katibu tawala wanasimamia watumishi wote ndani ya mkoa. Kachukue hizo hatua, asimamishwe kazi, akipisha uchunguzi. Kwa nini haya yote yametokea tangu mwaka 2020 na yeye yupo na hakuna hatua yoyote aliyoichukua? Na nataka uchunguzi wa kina ufanyike. TAKUKURU mpo hapa? Fanyeni uchunguzi wa kina kujua kwa nini hili linatokea. Mdhibiti wa ubora wa shule yupo tangu mwaka 2020 na ni yeye huyu huyu, na amekiri 2020 alikuja hapa akaona kuna tatizo linaendelea, kuna makosa yanafanyika, kuna sheria zinavunjwa. Lakini amekiri mbele yetu hapa kwamba baada ya pale hajafanya ufuatiliaji wowote, ameacha tu maisha yaendelee kama kawaida. Na hapa kuna binadamu, hapa kuna watoto wadogo 105 wanakaa kwenye eneo hili, kuanzia wa darasa la kwanza, darasa la pili mpaka darasa la saba wanakaa kwenye eneo hili. Mdhibiti ubora yupo, afisa elimu yupo, na watu wengine wote, vitengo vyote vya elimu wako humu. Lakini jambo lingine, afisa elimu wa manispaa hii ya Mpanda, na yeye kwa mujibu wa sheria katafute vifungu vya sheria, hii nafasi imemshinda. Haiwezekani wewe unasimamia mashule yote yaliyoko ndani ya manispaa hii na jambo linaendelea hapa tangu mwaka 2020 na unakiri kwamba ulikuja hapa mwaka jana 2022 mwezi Mei ukaja ukatoa maelekezo watoke kwenye eneo hili kwa sababu sio rasmi, ni mabweni bubu. Alafu baada ya hapo na wewe ukakunja mikono, hakuna ulichofuatilia. Hawa watoto wakipata haya madhara, nani wa kuulizwa? Watoto 105 wa Kitanzania wako hapa. Na nyie watumishi wote mpo hapa, mnaangalia hizi shule kwenye eneo lenu, mnaangalia shule lakini hamchukui hatua yoyote. TAKUKURU atachunguza kwa nini mlikuwa hamchukui hatua wakati sheria ipo na inawaelekeza cha kufanya. Kwa nini mlikuwa hamchukui hatua? Nipate taarifa ya kwako TAKUKURU ndani ya siku 7. Kwa nini walikuwa hawachukui hatua? Kwa hiyo baada ya hapo uamuzi utafanyika kwa mujibu wa sheria, lakini wote wawili wapishe uchunguzi. Kawasimamishe kiutawala, wapishe uchunguzi. Afisa elimu wa manispaa pamoja na mdhibiti ubora elimu wilaya ya Mpanda.